Nilikuwa mtaani naonyesha show, yule kaka akanirekodi, akanilipa dola 100, ndio huyo Akini Sawia huyo.
Mm.
Akaiposti kwenye akaunti. Sasa Rais Donald Trump akaiona, akaipenda ile video, akaweka kwenye akaunti yake ya Twitter na kuandika amazing.
Mm.
Hiyo video ilisambaa dada mtandaoni, wamelaiki watu milioni 9.
Mm. Mm.
Ndio akaanza kunitafuta.
Nilitamani kufahamu baada ya video yako kuonekana, baadaye ukawa umepostiwa na kipindi kile alikuwa rais wa Marekani Donald Trump.
Donald Trump.
Nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya yule rais kuriposti, kweli nilipata wadhamini, nikawa napata mialiko nchi mbalimbali. Sababu video yangu ilichukuliwa nikiwa Malawi, Lilongwe.
Mm.
Yule rais aliiona kupitia akaunti ya Twitter, kuna kaka aliposti anaitwa Akini Sawia.
Mm. Na Malawi ulienda kwa ajili ya show ama ulienda tu kusalimia?
Naenda kwa ajili ya kipaji changu, tunaonyesha show, napata hela ya kula na watoto wangu.
Mm.
Basi nilikuwa mtaani naonyesha show, yule kaka akanirekodi, akanilipa dola 100, ndio huyo Akini Sawia huyo.
Mm.
Akaiposti kwenye akaunti. Sasa Rais Donald Trump akaiona, akaipenda ile video, akaweka kwenye akaunti yake ya Twitter na kuandika neno amazing.
Mm.
Hiyo video ilisambaa dada mtandaoni, wamelaiki watu milioni 9.
Mm. Mm.
Ndio akaanza kunitafuta kupata umaarufu.
Mm.
Kwa kweli ninawashukuru, walikuja wadhamini kutoka nchi mbalimbali, na watu walikuja wakaniambia, dada, sisi tumetoka nje, tumependa kazi yako, wakanipa dola 3,000.
Mm.
Wakanipiga picha, wakachukua picha zangu. Basi ile hela nikafanyia ujenzi wa nyumba yangu ambayo iko Chanika mwisho, japokuwa haijaisha bado.
Mm.
Nina changamoto ya vifaa vya ujenzi ikiwemo bati, mbao.
Mm.
Kwa kweli bado sijaweka sawa mambo yangu. Ndio.
Mhm. Na natamani kufahamu hii danadana ni kuna mahali ulijifunza ama ni kipaji tu ambacho umepewa na Mungu?
Ndio. Hichi dada, mimi naona ni kipaji, sababu nilianza tangu mdogo nikiwa shule ya msingi Bwilingu iliyoko Chalinze mkoa wa Pwani.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa napenda sana michezo, nilikuwa natumia mpira makaratasi na ufuma ule, basi mpaka sasa hivi unaona namiliki mpira wa gozi.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Na ukiwa shule sasa ulikuwa mnacheza na wenzako danadana ama hiyo danadana ulikuwa tu unacheza mwenyewe?
Nilikuwa na wenzangu, ni hasa watoto wa kiume.
Mm.
Sababu mimi maskani yangu ni watoto wa kiume tu. Watoto wa kike mpaka sasa hivi dada nikwambie sinaga habari nao kabisa. Mimi rafiki zangu ni watoto wa kiume mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Mm. Mm.
Kwa tunacheza tu, lakini sasa ikafikia kama kipaji, nikaanza kuonekana mitaani hapa Dar es Salaam.
Mm.
Sana sana nikapata kazi uwanja wa Taifa.
Mm.
Nilikuwa nacheza Zambia na Ivory Coast.
Mm.
Na kumbukumbu muda mrefu na kuonyesha kipaji changu.
Mm.
Basi nashukuru waandishi wa habari kunipiga picha na kuziposti, naanza kupata wadhamini. Nikawa napewa mwaliko kwenda nchi mbalimbali.
Mhm. Na huwa unachezaje? Maana tumezoea mchezo labda mpira wa miguu namna ambavyo unacheza tunajua, mpira sio wa pete namna unavyocheza tunajua. Sasa hii danadana mnakuwa mko wengi ama unacheza ukiwa mwenyewe?
Yaani kule kunakuwa na mashindano huwa yanaandaliwa, Freestyle Africa Champion.
Mm.
Yaani tuko wengi, jinsia tofauti, wanawake, wanaume, huwa tunashindanishwa.
Mm.
Kwa kweli nashukuru nilibahatika kushinda Afrika watatu mashindano yaliyofanyika Nigeria, Lagos.
Mm.
Afrika ni watatu kwa wanaokaa na mpira muda mrefu.
Mm.
Sababu uwezo wangu ni kuuchezea tu. Danadana za kichwa mwisho wangu 5800. Nikiwa nimekaa chini, yaani naweza nikatumia hata lisaa lizima mpira hujadondoka.
Du. Mm.
Ndio inanipelekea kupata ushindi.
Aisee.
Begani naweza nikapiga mpaka 700 kwa kutumia bega moja hivi.
Mhm.
Ndio uwezo wangu, sababu dakika 90 mimi simalizi. Pumzi,
Aisee.
wengi wananilazimisha kucheza uwanjani, lakini dakika 90 dada mimi simalizi.
Mm. Nyingi.
Pumzi sina. Alafu hii kuchezea mpira nimejiwekea kama ndio mtaji wangu.
Mhm. Mm. Mm.
Napata hela. Promotion mbalimbali, sherehe za serikali, ndio inanilishia watoto wangu.
Mm. Sidhani kama serikali yetu inakupa kipaumbele sana wewe ambaye unacheza danadana. Una nini labda cha kuambia?
Mimi ombi langu kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani ombi langu naomba mama, kama unanisikia, Napenda tu kutoa changamoto yangu. Mimi ni mwakilishi pia wa nchi kwa watu wenye vipaji. Afrika ni watatu kwa Afrika. Nimepewa fursa kabisa na picha zipo mtandaoni.
Mm.
Wa kwanza anatokea Brazil, wa mdada, wa pili kaka anatokea Amerika, mimi ni watatu. Lakini thamani yangu kama unavyoona maisha yangu, nilibahatika kupostiwa na rais wa Marekani na nimejenga nyumba ambayo ni tegemeo langu la baadaye, kwa sababu nina watoto.
Mm. Mm.
Umri unaenda na hii kazi ina mwisho. Yaani mama, mimi ninachoomba ni kusaidiwa tu vifaa vya ujenzi. Kama kuna yoyote pia atakayeguswa kunisaidia basi kunipaulia nyumba yangu iko Chanika mwisho, kama kuna yoyote ataguswa. Maana sasa hivi ninaumwa, tatizo la kupoteza fahamu, damu zinanimwagika kwenye masikio, majirani ndio wananiokota. Yaani ombi langu ni hilo, kama kuna yeyote anayeguswa basi mimi naomba msaada wenu.
Sasa iwapo mtu atakuhitaji, unapatikana vipi?
Mimi napatikana sababu simu nimeshanunuliwa, simu yangu ile kubwa aliniibia, sio niko msibani kwa dada Dida.
Mm.
Kwa kweli yule dada tulikaa naye pale ndani niliumia sana. Nilikuwa najua ndio mmoja wa ndugu, lakini kumbe alikuwa ni mwizi, ameondoka na simu za watu karibia hata watatu pale ndani.
Mm.
Tulikuwa tunachaji simu.
Zilikuwa wapi? Mm.
Yeye alikuwa sana karibu na mtoto wa marehemu anaitwa Shamila. Basi sisi wengine tulikuwa tunasaidia kuhudumia vyakula nini, tunachaji simu. Tukajua ni mmoja wa watu pale ndugu. Baada ya lisaa dada tunaambiwa mwenzenu kashachukua simu kaondoka nazo. Kwa kweli alinipa changamoto sana.
Mm. Kwa hiyo mtu akitaka kukupata sasa kwa sasa hivi?
Asante. Mimi wakinihitaji namba yangu ya simu ni 0717 17 13 86. Kiingia YouTube ukitaka kuona stori yangu unaandika Hadhara Charles, unanipata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.